Likapate kuwezekana. Ninanena na mtu mahali hapa, wakwenu waliinuka, wachawi wameinuka kwenu, warogi waliinuka kwenu, mateso yameinuka kwenu, vitu haziende vile unavyotaka. Yaani unapolia huko na kule, hakuna jambo lolote kizuri ambapo linaweza kutoka. Hata ukienda kazini, kazi ni kana kwamba bure, unapata mshahara lakini halikusaidii. Umepata tarehe 1, ikifika tarehe 3 una hata kitu maishani mwako, unaanza kuomba baba tena. Ninataka nikwambie kuna wale ambao wako kula mshahara wamerudi katika maisha yako. Lazima utafute jawabu, lazima utafute jawabu, lazima utafute suluhisho. Yaani unajaribu katika maisha yako, lakini hakuna jambo lolote linafanyika. Hata ukijaribu kufanya budget, budget yako haliingii. Wale ambao wanafanya biashara kila asubuhi unaroka sokoni, lakini ikifika jioni huwezi ukahesabu ni nini umepata, manake unapata minus. Niko mahali hapa siku ya leo, Bwana anasema ni ya kwamba ijapokuwa unapitia hayo yote, ni changamoto katika maisha yako, yeye yuko na sababu, yeye yuko na jawabu, yeye yuko na njia, yeye yuko na suluhisho. Suluhisho ni Yesu Kristo. Ndio Bwana Yesu. Suluhisho ni Yesu peke yake. Yeye ndiye aliweza yote, yeye ndiye alipiga yote, yeye ndiye aliinua yote. Anaitwa Simba kabila wa Yuda. Wakati mwingine unaweza kumuita bulldozer, yeye anaweza kutengeneza. Ukienda barani pale utapata kuna vitu vinaweza kung'oa. Yesu anang'oa yale yaliyowekwa ndani. Yesu anang'oa iliyoshindwa ndani. Inasema nini? Kuna Yesu.
Amen.
Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu. Haleluya.
Amen.
Anasema atakuwa kigao, gongo lake, jina la Baba litukuzwe, na fimbo lake ndio litakuwa linatetea maisha yako, lakini sio kila mmoja yule ambaye atakuwa ametii yale ambaye aliagiza.
Amen.
Wengine wajui kutii. Haleluya. Wengine wajui kunyenyekea. Hawajui. Amen.
Amen.
Hata wanapohitaji vitu hawajui kuomba. Yeye anasema ninataka. Yule anataka anaweza patiwa, lakini yule ataomba, yeye atapata yale ambayo yanofaa na maisha yake. Jina la Baba litukuzwe. Amen. Angalia kitabu cha Isaya. Zaburi 46, alafu uende kwa Isaya 8:10. Hizo mbili tu nikisoma, nataka tuombe Mungu. Nataka niombe Mungu na mtu mahali hapa. 11. Biblia linasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haleluya. Amen. Ijapokuwa unapitia katika hali ngumu, ijapokuwa walisema jambo kwako, ijapokuwa haijakuwa vile unahitaji, yeye Mungu Bwana wa majeshi, Baba mweza yote, aliyekuweko na Yakobo, aliyekuweko na Daudi, aliyekuweko na Abrahamu, Mungu huyo yuko leo. Wakati mmoja akasimama na Eliya, wakati vita ziliinuka, yeye akasimama na Eliya, Akamwambia Eliya, sikiza, usiwe na uoga, niko na wewe. Hizi vita vyote utapata kuyashinda. Eliya akanena na dunia, oh, mwangaza likaingia, akampatia uweza tena, akanena na dunia, mvua likashuka tena. Oh, Bwana akapatia uwezo. Oh, mjua moto likatoka juu mbinguni. Wakati ile walienda kutoa sadaka, moto linashuka, wale miungu mingi wakuweza na yoyote, lakini yeye alipomuita Bwana akaachilia nguvu zake na akaachilia uweza wake na akadhibitika ni ya kwamba yeye ni Mungu. Huyo ndiyo Mungu ambaye tunamuita jina, huyo ndiyo Mungu. Ninasimama mahali hapa nikitangaza habari yake. Huyo ndiyo Mungu ambaye ninamjua, yule ambaye anaweza, yule anatengeneza njia, yule anashuka na moto, atashuka na moto katika baridi ya maisha yako, atashuka na moto wakati ile umekataliwa, atashuka na moto. Haleluya!
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Timing ya Bwana ndiyo tujui. Timing za Bwana ndiyo tujui. Na tujui Bwana atakuja akiwa amevaa vipi. Hatujui atakuja na formula gani. Hatujui jinsi vile atakapokuwa anatembea. Pengine tunaongoja magari makubwa, pengine tunaongoja masomo ndiyo yakapate kuja na masomo akiwa ananena kizungu nyingi. Pengine tunangoja akija akiwa amevaa panda ndege ndio tujue ni ya kwamba Mungu yuko. Hatujui tu kutengeneza majira na Mungu. Nimekuja kukunenea mtoto wa Mungu, wakati ndio huo, majira ndio haya.
Amen.
Oh, Mungu huyo, licha ya kwamba unapitia, licha ya kwamba unapitia katikati ya uvuli ya moto, magonjwa ndio hayo yamesonga maisha yako, hujui timing ya Bwana.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Yesu ako na uponyaji, Yesu ako na suluhisho. Hujui kutime, pengine unangoja wakati ile watu hawatakuweko, hapo ndipo unakimbia unasema nataka uponyaji. Yesu anatenda katikati ya umati mkubwa. Mwanamke yule akamkimbilia Yesu, licha ya kwamba alikuwa na damu, lakini akamwendea Yesu, manake alielewa ni ajira za Bwana, yeye anatembea akipita. Yesu anapotembea, alikuwa anatembea Yeriko. Kule Yeriko hakuna jambo lolote kizuri ambapo lilikuwa linaweza kusadika, lakini alikuwa anatembea vile alivyokuwa anatembea vile, yule mwanamke akamwona Yesu akasema, huyo mtu sio mtu wa kawaida, huyu sio mtu ambapo tumemzoea katika hii mtaa wetu. Huyu mtu ni mtu mpya, ni mtu mgeni tena. Huyu mtu kuna jambo amebeba sio la kawaida. Akaanza kumnyemelea Yesu, anaenda pole pole, anaenda pole pole, uvuli ya mauti yamemkumba, lakini anasonga pole pole, hakuogopa kwenda kwa Bwana. Na alipofika mahali pale akasema, siku ya leo nitaguza pindo lako, nitaguza pindo la nguo lako, manake nimechoka na hali yangu. Hujui kuelewa nyakati za Bwana, ukamkimbilia Bwana. Anasema ni ya kwamba yeye hawezi akakuacha katika shida zako. Yesu yuko na wewe katika hali yako, Yesu yuko na wewe katika hiyo magonjwa, Yesu yuko na wewe. Chochote wanachonena, Bwana yuko na wewe, atatenda jambo, atatenda jambo. Haleluya! Yuko mahali hapa, mimi namsikia huyu Bwana ashashuka ndani ya kumbi hili. Yesu ameshuka ndani ya ukumbi hili. Yesu ameshuka, anataka kugusa mtu. Yesu anataka kubadilisha maisha ya mtu. Anasema yuko na wewe katika hali hiyo. Uvuli ya mauti ni makali. Sijui kama umewaiona mauti jinsi ilivyo inakaa. Watu wakifiwa, vile watu wanalia, watu wanahangaika huko na kule, wanasema nini imefanyika?
Hiyo ni uvuli anaweza kuba bomani kwenu. Kila mwaka unatoa mtu, kila mwaka mtu anaenda, mwaka baada ya mwaka mtu anaenda. Uvuli ya mauti limeshuka kwenu, kazi haliwezi likapatikana. Watu wanang'ang'ana kutafuta kazi, lakini kazi haliko. Uvuli wa mauti limeshuka kwenu. Wanawake wanatafuta watoto, lakini tumbo limeshikamana. Uvuli ya mauti liko mahali pale. Nimekuja kunena na mtu mahali, nimekuja kunena nani leo, nimekuja kunena nani leo. Oh, unang'ang'ana kutafuta biashara, lakini biashara haliwezi likaenda. Nasema uvuli ya mauti yamekumba maishani mwako, lakini usiwe na shaka, nimeleta habari njema, nimeleta huyu Yesu ambapo anakuwa mchungaji wako. Anasema ni ya kwamba nitaandaa meza yako mazuri mbele ya watesi wako, nitaandaa meza, nitatengeneza meza yako mbele ya wale waliokuwa wanakuchekelea, nitatengeneza meza wakiwa wanaona, sio kama wawako, bali wakiwa wanaona. Inachohitajika kwako ni kusimama imara, kumwambia Bwana Yesu, niko mahali hapa siku ya leo, nami usiniache, usinipite. Unaposonga songa karibu nami, zungumza na mimi. Yesu yuko anatenda jambo, nasema ataandaa meza, nasema ataandaa meza, anasema ataandaa meza, ataandaa meza, ataandaa meza mbele ya watesi wa maisha yako, ataandaa meza. Shauku yetu ndiyo gonjwa kubwa. Hii neno limehubiriwa miaka nyingi, kwani leo ndio litakuwa na utofauti. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, ondoa uzito langu. Shauku letu, shaka tulio naye, tumebeba, tunatembea naye. Hata ukiambiwa jambo linatendeka, lakini unasema hapana, haliwezekani, ila haliwezekani, hapana. Usiwe kama Toma mahali hapa. Oh, Toma alimshauku Yesu akasema lazima nione. Siku ya leo nasikia Bwana akininenea ni kwa ajili yako. Baba ananiambia kwa hilo jambo ambapo unahitaji, kwa hilo shida ambapo uko naye, katika hilo jambo unayapitia, katika hiyo mapito ya maisha yako, ananiambia leo ako na jawabu. Yeye anaenda kujibu, atakuinua mahali pako pa kazi. Umekuwa kwa position moja, kuna position Bwana shaandaa kwako, anaenda kukuinua, anaenda kukuinua katika sehemu yako ya biashara. Ilikuwa ni 1,000, inaenda 2, ilikuwa ni 2, inaenda 4, ilikuwa ni 4, inaenda 8, ilikuwa ni 8, inaenda 16, ilikuwa ni 16, 32. Ninasema unakuinuliwa, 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 unakuinuliwa. Yesu, Yesu, inuka kwa mguu yako, inuka kwa mguu yako. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu.
Sikiza, huko mahali pale kuna jambo, huko mahali pale hujaokoka, huko mahali pale unataka Bwana atende jambo maishani mwako. Natamani piga hatua, songa